Mambo? Hebu nisaidie na P2.
Poa sana. Sawa sawa. Kitu ya 150 ama ya 200?
Moja tu.
Ndio.
Babe, unafanya nini hapa sasa?
Mama.
P2 unataka kufanya nini?
Ah, na wewe una Nimeitisha paracetamol. Paracetamol si P2.
Oh, ni paracetamol umeitisha. Nani unataka kwenda kupea P2?
Nataka paracetamol, naumwa na kichwa.
Nimesikia P2, siniona ni kama mimi ni mjinga.
Wewe ndio umesikia na mbona hujaniambia wewe unakwanga hapa kuna chemist?
Nafaa kukuambia ndo nini ifanyike.
Si last time uliniambia si ulikuwa unafanya kwa ofisi ya county.
Na nikafutwa.
Sasa ukifuta huwezi niambia kazi gani unafanya.
Sasa nikifungua chemist yangu nikuje nikwambie ndo kule pesa yangu yote ni yangu.
Na ukifungua si unasema vitu kama hizo zizi tokea.
Haziwezi tokea. P2 nataka kufanya nini?
Na nikuulize wewe ulisomea hii kitu wapi? Unasikia tu nikisema P2 na nimesema paracetamol.
Si umenikuta nikiwa mkubwa, unadhani sijasoma, si ndio?
Sijasema hujasoma. Udaktari ni kitu ngumu kusoma, si rahisi, haisomewi miezi 2. Mbona unaniletea P2 umeweka hapa mbele yangu?
Hautaki P2.
Nipe paracetamol. Sasa nanunulia nani P2 na uko hapa mama?
Okay, unataka paracetamol?
Uko hapa nanunulia nani P2?
Unataka paracetamol ngapi hivi?
Saa ngapi? Si wewe ndio daktari unanidiagnose?
Okay, unaumwa na wapi?
Kichwa.
Paracetamol ni za watoto, acha nikupe mara moja.
Oh, okay.
Na nikuulize, hebu angalia hapo nyuma yako niambie unaona nini?
Hmm?
Ndio paracetamol.
Ni?
Hapo nyuma yako unaona?
CCTV. Wacha nikwambie ukweli. Unajua nini? Ni ulimi ili slip. Ni ulimi.
Nikaslip mara tatu zote.
Nilikuwa nataka tu paracetamol ukweli. Nilikuwa nasema vile nilikuwa na haraka. Nikaitisha ati P2. Unajua pole pole.
Sawa sawa, tukutane nyumbani utanielezea hiyo story.
Nilikuwa nataka
Hiyo nimekubaia, enda ukunywe.
Babe, nilikuwa paracetamol.
Enda ukunywe upone, utanifukuzia customer, toka hapa.